Yes, bwana, kwenye PTVTanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Bwana, leo tumeamua tufike hapa mjengoni kwa MENEJA Dingano tupige story kidogo. Bila shaka mtazamaji, shabiki wa Harmonize na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, nadhani mmeona Harmonize the way alivyokiwasha Geita. Kesho yake Harmonize alikiwasha Mwanza. Harmonize alikuwa pale, au sio? Nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano azungumze kidogo mbele ya mashabiki na wadau wa PTVTanzania kuhusu show hizo, show mbili ambazo Harmonize alizifanya Geita na Mwanza. Bwana meneja, ni aje?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Good kabisa.
Bwana, tumeona moto moto mzito, show ya kibabe, show ya Kinyamwezi hiyo ya mwanamuziki Harmonize amepiga siku mbili Geita, lakini pia Harmonize amekiwasha Mwanza
Nimeona mapokezi, nimeona show ilivyoenda. Sawa? Watu wamejaa sana. Ndio maana nakwambiaje, Harmonize akipiga show la mtu huyu mmoja utasema labda kuna watu wamekuja kufanya tour zao. Wasanii zaidi ya 10, sawa bana. Lakini kuna wasanii hao hao 10 au 15 hawana vibe kama ile. Wewe umeshamwona Harmonize analuka luka kama Masai pale?
Pale jukwani.
Kuanzia Geita mpaka Mwanza. Wewe ushamwona Harmonize anaruka juu anashuka chini, anaruka juu anashuka chini. Ushaona hiyo? Ushaona anawaambia watu nendeni huku, piteni huku, tokeni huku. Ushaona anawaambia hivyo watu? Nilichokiona pale Harmonize akishika mkono hivi, akifanya hivi, watu wameenda na mkono wao hivi. Sawa? Akifanya hivi, watu wameondoka. Akifanya hivi, watu wameondoka. Harmonize single again haimbi. Wanaimba mafansi.
Wanaimba wale mafansi.
Umeelewa sijui? Msanii jipime kwenye show. Msanii kwenye show sio mpaka koo inakauka. Koo ikauke, mashabiki ndio wanatakiwa koo ikauke. Wamekumisi ndani ya miaka 5, miaka 4 hujafika Mwanza. Leo Harmonize umefika. Leo Alikiba umefika. Usipate shida ya kupiga piga kelele. Mashabiki ndio wanatakiwa koo zikirudi nyumbani zibadilike. Wake zao wachemshe maji ya moto wanywe. Hata mimi mwenyewe nikienda kucheki show au nikienda kucheki mpira, si ndio bana? Pale mimi niko busy. Umeelewa sijui?
Yaani vibe lako.
Vibe langu mimi tu. Kwa sababu gani? Yao anachokifanya pale mimi na enjoy. Max anachokifanya mimi na enjoy. Aucho anachokifanya mimi na enjoy. Diarra anachokifanya na enjoy, si ndio? Sasa nina nafasi lefa toa huyo, aje kucheza mpira. Sasa ikifika hatua hiyo too much. Ikifika hatua kutupiana michanga stejini too much. Ikifika hatua kupigana makopo stejini too much. Msanii mashabiki ndio wanatakiwa kuimba. Au aone show za Marekani. Juzi kati hapa kuna msanii mmoja anamuita Trevor, watanisaidia wasome Travis Scott ya? Ana jicho moja hivi ile mwamba anavaa miwani kama mimi hivi. Wewe ulibahatika kuona ile show wiki iliyopita? Mimi nipo kwenye page yake nimemfollow yule mwamba. Oya. Tuige basi hata wenzetu.
Ng'ambo hiyo.
Hey, mchizi alukiluki kama Masai, amwagii maji watu nao. Yeye akishika maiki, akiongea hivi, akifanya hivi, yani yeye hapewi muda wa kuzungumza. Mashabiki ndio wanaimba nyimbo zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Mchizi mpaka anaambia nipeni nafasi basi na mimi niimbe. You know what I'm saying, my friend? Huo ndio ukubwa wako, ndio ufalme wako tunaotaka sisi. Sasa wewe msanii unaenda stage unalazimisha mashabiki wapige kelele. Hiyo sio haki. Shabiki amekuja kutoa pesa yake. Bado anamwambia nenda kaskazini, nenda magharibi. Yeye amekuja kufanya kitu hicho. Mimi nimekuja kusimama ni kuangalia unapiga show ya kiasi gani. Full stop. Sio niambie mimi luka luka luka. Mimi kama mguu na nyuma. Kama mimi naumwa nimekuja kuangalia wewe tu kwa sababu nakupenda. Wewe unajua mimi kama naumwa. Kwa hiyo waache kulukaluka kama Masai. Ndio maana mwisho wa siku wanaumwa. Ndio maana mwisho wa siku ma stage yanapasuka kwa sababu wewe unashindana na stage unaruka juu mpaka chini, stage zenyewe hizi za nani hizi, mwisho wa siku unajikuta uko chini.
Si mzuko wa msanii.
Nakuuliza wewe, umeshamwona Mnigeria analukaluka kama Masai?
Nigeria.
Marekani mbali, Nigeria.
Davido, Wizkid.
Kenya hapo. Nigeria mbali, Kenya. Ushamwona msanii alukaluka kama Masai, anapandisha mori.
Ana jump.
Kachukuliwa na demu wake na Masai mwenzie.
Ana jump.
Anaenda juu anarudi. Stage zenyewe hizi feki. Ndio shu chini. Ukiumwa, ukiumia, sitapata wapi raha.
Nimedondoka, nimedondoka jukwani.
Mtaani huko. Tuache tatizo. Stage yenyewe mbovu. Mnapanda wasanii nane, mnataka mluke kama Masai. Sio kweli. Hata kioo kinavunjika. Panda stejini kama Harmonize, sawa bana. Konde Boy, Konde Boy, single again. Wanaimba wao. Yeye amechuna tu. Anajifanya kama anawasikiliza hivi. Maana kuja huko anawasikiliza hivi. Ndio msanii anatakiwa jishibishe kwetu sisi namna ile. Umeelewa? Lakini kuforce wanakoforce watakuja kuumia mwisho wa siku.
Sawa. Kwa hiyo Harmonize kwangu mimi, sio kwangu mimi tu, na naweza nikazungumza wazi. Sawa bana. Wewe umeshaona yale matamasha yao?
Yale matamasha yao.
Eh, matamasha yao yale. Wewe umeshayaonaga? Hayana vibe. Hayana vibe. Lakini lazima wasanii wetu wajifundishe kitu hichi kimoja. Stejini sio sehemu ya wewe kutoka jasho. Stejini sio sehemu ya wewe uanguke mpaka chini. Stejini sio sehemu ya wewe uvunje mbavu. Dondoka mdogo mdogo. Pigeni nyimbo mzuri, ingieni studio, toeni nyimbo mzuri, toeni bakola kali. Sawa bana. Oya, shabiki sio mtu wa kumkimbiza. Shabiki analia pale pale alipo. Umeelewa sijui? Mashabiki zetu sisi wanapenda mziki mzuri. Mziki wa kukurupuka tunaojua ndo wakina Mzee wa Bwax tunaofahamu.
Singeli.
Wasingeli. Maana ule ndo mziki wetu. Yaani ile ndo bongo flavor yetu. Sawa? Sawa bana. Sasa nyinyi ambaye mmetoka kidogo kwenye huko, mmekuja kwenye uasilia mmoja kutuburudisha si watu wazima. Basi imbeni nyimbo za maana. Umeelewa? Leo hii kila show ninayoangalia kwenye matamasha yao nyimbo ni zile zile. Hamna tofauti. Umeelewa sijui? Wabadilike.
Sawa, baada ya Harmonize
Show haitakiwi kuforce. Show haitakiwi kulazimisha. Show haitakiwi mpaka unaenda kupumzika sauti imekufa. Sasa kesho ukaimbia nini hiyo sauti imeshakufa?
Sawa, baada ya Harmonize kupiga show yake pale Mwanza, Harmonize ameongea kauli moja tu kwamba mwezi wa 10 wote nimemwachia mwanamuziki wangu, kijana wangu ambaye yuko chini yangu ndani ya lebo ya Konde Gang ambaye ni Ibra. Ibra kwamba mwezi wa 10 wote achakaze mwenyewe. Labda ashindwe tu Ibra kuteketeza mwezi huu.
Iko sahihi? Sasa tunaona sana vuruga kwenye namba zinavyosema.
Ibra.
Eh.
Okay.
Katoa nyimbo mbili tu, hali ya hewa imechafuka. Unaona bako lake inayosumbua sasa hivi video. Kwa makali, idea mzuri.
Niliona jana iko namba 3 on trending.
Mimi sitaki kujua. Mambo ya trending kibongo bongo nimeshakwambia YouTube usiniulize hayo maswali, tumeshatoka huko. Hayo mambo waachie wenyewe. Kigoma All Star.
Okay.
Unasoma sijui. Sisi maswala ya YouTube kibongo bongo trending sisi ya Konde Gang tumeshaondoka. Na hata huyo Ibra tumemwambia achana huo upuuzi. Tunataka soft nini kuna mabomu na mabom play kule.
Kwenye digital platform.
Ndio namba zikasome kule. Huko hamna maokoto. Bwana soma. Kwa hiyo swala huku sijui trending namba 3, namba 2, namba nini, hayo maswali kuanzia leo mimi usiniulize hayo maswali, waulize wale Kigoma All Star ndio wanagombania trending wapi YouTube. Sisi huku tumeshaondoka muda. Muda kwetu sisi ni kule ulikonitajia kule. Manini kule, manini sijui manini kule, mabom play kule, ma soft nini sijui ma Audiomack sijui kule, kule, yani kule ndo tunakotaka sisi. Kwa hiyo Ibra aimbe, na tumeshamwambia imba, masikio yako asiwe busy na YouTube. Achana mambo ya YouTube. YouTube wana trend hadi watu. Sawa bana. Sisi tunataka kula kwenye namba za single again. Unaona albamu mpaka leo. Album bora ya Afrika Mashariki au ya Tanzania namba 1 nani? Si Harmonize? Ipo Made for Us, afu na ile albamu nyingine iko pale pale. Yaani mbili ziko sehemu moja.
Hizi ni album mbili za Harmonize.
Unajua kwa sababu gani? Ha?
Sifahamu.
Mayai, lugha.
Ungenge.
Eh. Oya, siku hizi watu washasoma. Watu sasa hivi wanajiongeza. Kiswahili peke yake hakitoshi. Kuna sehemu zingine zimekutana na mayai kidogo ili mikataba iende sawa. Uongo? YouTube hatutaki. Yaani tukiingia YouTube huku ndo tumetafuna tafuna huku, tumetema tumatupia huku. Kule kwa kina Burna Boy kule, kwa kina Wizkid kule ndo tuliko sisi. Huku tumewasha Kigoma All Star. Sio tulikozoea huku. Ame iko wapi? Ndio ujue muziki wa Bongo Flava sometimes una short. Nyimbo imetoka mpaka sasa hivi mimi sijui ile nyimbo imetoka lini, imetoka saa ngapi.
Ile nyimbo.
Eh. Wanaforce vitu ambavyo havipo. Mnatumia nguvu nyingi kupush kitu. Alafu baada ya wiki moja kitu kimepotea.
Kwa hiyo Harmonize atumie nguvu kwenye muziki.
Wewe umeshamwona Harmonize albamu yake Made for Us ametumia nguvu gani?
Kwa hiyo album imeenda yenyewe tu.
Wewe umeona albamu ameifanya challenge yote? Umeona ameenda Kidimbwi? Kaenda Element? Kaenda Samaki Samaki? Kaenda Zanzibar? Umeshamwona ipo kwenye bar? Umeshamwona ipo kwenye sijui kwenye boti au kwenye fiber? Ngoma imetoka na iko ghetto, yeye anakula pepi. Anakula popcorn. Ngoma yani ile albamu imejiongoza yenyewe. Labda na sisi tunapiga piga kelele mitandaoni. Lakini yeye alisema tarehe fulani, muda fulani, muda fulani natoa albamu. Na ile albamu ametoa Harmonize yuko hapa, yuko Marekani kama unakumbuka.
Ile Made for Us.
Eh.
Aliachia akiwa mbele.
Eh, ile albamu ameachia iko mbele. Baada ya mwezi mmoja mbele ndo Mnyamwezi anashuka hapa mjini. Au unaogopa? Haikufanywa promo yote ile.
Yeye alisukuma tu.
Sisi huko tumeshatoka. PTV nielewe.
Huko mambo ya kushikana shikana na wanawake kwenye stage, kushikashika sehemu tofauti tofauti ili mradi tupate vibe, huko sisi tumeshaondoka. Tungetaka mambo tungebaki na Kajala mpaka sasa hivi. Tumejua kabisa watakutuharibia maisha msingi ya kazi. Timu.
Bwana, huyo ni meneja Dingano. Nadhani mtazamaji umeshamuelewa na umemsikia na umesha enjoy kabisa mahojiano ambayo meneja Dingano amezungumza kwenye PTV Tanzania. Lakini pia mtazamaji, na wewe ni nafasi yako kudondosha comment hapo chini kwa yale mambo ambayo umeyasikia kwa meneja Dingano kuhusu mziki wa Harmonize na show ambayo ameipiga pale Mwanza na Geita. Na hii ni PTV Tanzania Fresh.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?